Ng'ombe 120 per shift. Unapozungumzia per shift ina maana kwamba kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Mimi nashukuru hapa sasa hivi tunachinja ng'ombe kisasa. Kwa hiyo hata nyama zinatoka wenyewe wanakuambia nzuri, zinakuwa safi. Ukichinja chini nadhani unajua kunakuwa watu wanakanyaga wakati mwingine na damu, lakini kama unaona kwenye display yetu pale nyama inatoka haina uchafu aina yote, damu imechuruzika, mafuta yako vizuri. Hivyo ninachowaomba mfunge sasa zile machinjio za nje ili kusudi ng'ombe zote zije hapa, tupime na uwezo basi wa mashine yetu.
Kwa majina naitwa Jason Mtaya Barwa, ni daktari wa wanyama halmashauri ya mji. Kwa sasa hivi uchinjaji wetu uko kwenye ng'ombe 30, lakini tunategemea uchinjaji huu uweze kwenda mpaka ng'ombe 50 kwa siku, kutokana na baadhi ya machinjio ambazo ziko eneo la halmashauri ya mji kuelekeza huduma ya uchinjaji eneo moja. Tuna machinjio ya Kasamo, tuna machinjio ya Mgusu na Nyakabale. Kwa hiyo hao wote tumeshawapa taarifa kwamba walete huduma zao hapa kwa ajili ya kuchinja, kwa sababu miundombinu iliyoko hapa inatosheleza na huduma inayotolewa hapa ni nzuri kuliko huko ziliko. Watu inabidi wapate nyama ambayo ni safi na salama, ambayo mazingira au imeandaliwa kwenye mazingira ambayo ni mazuri na yanaridhisha. Tunaipongeza halmashauri ya mji kwa kuweza kuandaa miundombinu huu kwa ajili ya kutoa huduma ya uchinjaji. Na malengo ya huduma hii ni kuchinja ng'ombe 120 kwa siku na mbuzi na kondoo 150 kwa siku. Kingine ni kwamba wakati tumeanza kuchinja, wachinjaji wetu hapa walikuwa bado wana mawazo ya ile machinjio ya zamani, uchinjaji ulikuwa unafanyika chini lakini kwa sasa hivi baada ya kuanza kuchinja, yale mawazo ambayo walikuwa nayo yanaenda yanapotea, na wamekubali huduma ambayo iko hapa ni nzuri. Nyama inayotolewa hapa iko salama, na kuhakikisha kwamba hata mlaji anayetumia hii nyama wamekubali kwamba wameona kuna mabadiliko ukilinganisha na machinjio tuliokuwa tunatumia zamani. Uchinjaji ulikuwa unafanyika chini, miundombinu haikuwa hairidhishi. Zamani machinjio iliyojengwa ilikuwa na uwezo wa kuchukua ng'ombe watano kwa siku, lakini ndio ilikuwa uwezo wake, lakini sasa hivi tuko kwenye ng'ombe 30. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo ilikuwa imelemewa. Ninaomba nitoe wito kwa wakazi wa halmashauri ya mji, hasa kwenye kata ambazo ziko na machinjio hii, kata ya Mtakuja, kata ya Nyankumbu, kata ya Kalangalala, Bomba Mbili na Bwalala, watumie machinjio hizi kwa shughuli zote ambazo za uchinjaji zinafanyika mitaani. Tuna shughuli kwa mfano za sherehe za nzengo, uchinjaji unaofanyika mitaani uletwe kwenye machinjio hii, na hiyo ni sheria. Shughuli ambazo zina involve labda kuna matatizo ya vilio na nini, watu wanachinjia kule, wote hizo huduma waelekezwe kwenye machinjio hii, na waelewe kwamba kuchinjia huko mitaani hakuruhusiwi, kwa sababu chakula ambacho kinaliwa na wananchi ni lazima kipite sehemu ambayo ni halali, na taratibu zote za uchinjaji, taratibu zote za ukaguzi zinafanyika hapa. Kwa hiyo wote waweze kuleta hiyo mifugo ichinjwe hapa, alafu ndio waweze kupeleka kwa ajili ya kukamilisha hizo shughuli mtaani.